Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, usajili wa kiungo mpya wa Simba Larry Bwalya kwa wababe hao wa ligi kuu soka Tanzania bara umetajwa kuwa wa kibabe sana, lakini kwa namna moja ama nyingine lazima upeleke maumivu kwa watu. Ndiyo, Larry ametua Simba akiwa kamili kwenda kuingia moja kwa moja kikosi cha kwanza, hivyo mastaa wanaocheza kwenye eneo hilo lazima wajiandae kisaikolojia. Katika viungo ambao wako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, tumechambua viungo ambao watakuwa kwenye wakati mgumu kuwania namba sambamba na star huyo anayetokea Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Said Hamis Ndemla kwa sasa ni kiungo huyo, anabudi kuanza kufikiria hatima yake ndani ya Simba, kwani ana uwezo mkubwa licha ya kwamba hapati namba mara kwa mara na ameongeza mkataba mpya kuendelea kukipiga Msimbazi. Lakini hata kabla ya kutua kwa Bwalya, Ndemla hakuwa na nafasi ya kudumu chini ya kocha Sven Vandenbroeck, hivyo dalili za kupata namba mbele ya Mzambia huyo inaonekana pia kuwa finyu sana. Kabla ya kuongeza mkataba mpya, Ndemla alikuwa akihusishwa na uhamisho wa klabu kadhaa, lakini aliamua kumaliza ubishi kwa kusaini dili jipya la kutumika katika klabu ya soka ya Simba. Mwingine ambaye anaweza kutumika katika nafasi sawa na Bwalya ni Gerson Fraga, ambaye ubora wake kwa sasa umeanza kuwapa mzuka mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Fraga sasa amekuwa mwanajeshi muaminiwa kwenye kikosi cha Sven Vandenbroeck. Mzuka wake kwa mashabiki uliongezeka mara baada ya kuwapiga watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans bao tamu kabisa kwenye ushindi ule wa 4G ambao waliupata katika uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa. Kwa sasa Simba wako vizuri sana kwenye eneo la katikati na kutua kwa Bwalya kunamuweka Fraga kwenye ushindani mkubwa wa kuwania namba na Mzambia huyo. Ni mtamu sana anapokuwa kwenye majukumu ya kuhakikisha timu pinzani haichezi kwa uhuru. Yaani huyu jamaa anajua kukata umeme balaa. Nyota mwingine ambaye atakuwa kwenye hatihati ni Francis Kahata, star wa zamani wa Gor Mahia aka Kogalo ya Kenya. Kahata alianza taratibu kabla ya kushika kasi ya kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuimarika katika eneo la kati na kusukuma mashambulizi langoni kwa adui. Kahata ni fundi wa kusoma na kubadili mchezo, lakini kutua kwa Bwalya kunaweza kusimweke salama kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Kama ataongeza bidii na kukomaa, basi anaweza akasimama yeye na Bwalya, huku kiungo mkabaji akiwa ni moja kati ya Gerson Fraga ama Jonas Gerard Mkude ama pengine Mzamiru Yassin kama mwalimu Sven Vandenbroeck ataamua kutumika. Lakini pia nafasi nyingine ni ya Jonas Gerard Mkude almaarufu kama Nungunungu, ambaye kutokana na staili yake ya uchezaji huku akiwa ametuna kuhakikisha mpira unapokuwa mguuni kwake hakuna mtu ambaye anaweza kuupokonya kiurahisi. Msimu uliopita alijihakikishia namba kwenye kikosi cha kwanza, asipokuwepo basi pengo lake lilikuwa likionekana dhahiri. Anajua kukaba, kuzuia njia na mashuti yake ni yale ya mwana ukome. Mpaka sasa hana shaka namba yake kwenye kikosi cha Sven, labda kutokee mengine tu. Hata hivyo, uwepo wa Bwalya ni ishara kwamba anapaswa kukomaa zaidi ili kulinda nafasi yake ama kutengeneza partnership na Mzambia huyo ambaye ametua katika dirisha hili kubwa la usajili. Mwingine ambaye namba yake iko hatihati kwa kutua kwa Larry Bwalya ni Hassan Dilunga HD, na Dilunga ni mzuri sana kwenye kushambulia na kukaa na hilo na kukaa na mpira. Hilo limekuwa likiwapa Simba faida kubwa Hassan Dilunga anapokuwa uwanjani. Lakini kwa msimu uliopita hakuweza kupata nafasi ya kwanza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, badala yake alikuwa akitokea bench na kila alipokuwa uwanjani basi mambo yake huwa yalikuwa yanabadilika, na alikuwa ni moja kati ya nyota ambao wanaisaidia Simba katika kufanikisha malengo yake. Ni fundi wa kubadili sura ya mchezo na ana uwezo wa kushambulia kutokea pembeni, hivyo kila mpira kwake huwa na madhara mengi sana kwa timu pinzani. Shughuli ni kwamba msimu huu wachezaji wa Simba ambao wataanza na wale wanaosubiri benchi wote wana ubora wa juu, na hilo linaweza kumpa Sven Vandenbroeck machaguo mengi, na hivyo bila kukomaa basi benchi litahusika. HD anapaswa kuongeza jitihada ili kuwania nafasi yake na namba yake katika mastaa wenzake ambao wanacheza katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, hasa eneo la kiungo ambalo analitumikia. Nyota mwingine ambaye atakuwa kwenye hatihati ya kukosa nafasi kwa kutua Mzambia huyu Larry Bwalya ni Mzamiru Yassin, ambaye ubora wake hauna shaka kabisa na Simba wanalifahamu hilo, ndio sababu wakamvuta Msimbazi kutokea pale Mtibwa Sugar. Hata hivyo, majeraha ni kama yamempotezea mingo yake na kumrudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa sasa anaweza kuwa kwenye wakati mgumu zaidi kutokana na nafasi yake kusheheni mashine zenye viwango vya kimataifa. Hivyo atakutana na wakati mgumu sana Kuwania namba katika kikosi cha Simba. Simba itashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na hivyo kuna uwezekano wa kuwa mgumu kwake kuonekana kama asipokaza. Mkude, Bwalya, Fraga, Kahata na Dilunga kila mmoja anataka kuosha nyota kwenye michuano hiyo. Shughuli itakuwa pevu sana katika kikosi cha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni story tunayoizungumza ya Larry Bwalya ambaye amesajiliwa na kwenye mazoezi ambayo amefanyika siku mbili hizi ameonekana kuwa na uwezo mkubwa kwenye mazoezi, lakini pia akionekana kuelewa sana mbinu za awali kabisa za mwalimu Sven Vandenbroeck, na huenda akawa ni nyota ambaye atachukua nafasi ya kwanza katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kadiri muda jinsi ambavyo utaweza kwenda. Kwa hiyo tusubiri na kuona ni jinsi gani ambavyo nyota hawa ambao wamesajiliwa, ukiachana na Larry Bwalya kuna Chris Mugalu, lakini pia kuna kina Charles Ilanfya, kuna David Kameta Duchu, lakini pia kuna Bernard Morrison BM33, bila kusahau Ibrahim Ame kutokea Coastal Union Wagosi wa Ndima pale mkoani Tanga. Sasa tusubiri watachukua nafasi gani katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kimesheheni nyota ambao wameuwasha sana katika msimu uliopita na kuweza kufanikisha kutoa mataji matatu ikiwemo ngao ya hisani, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara sambamba na kombe lile la Azam Sports Federation Cup ambalo waliweza kulichukua mara baada ya kumfunga Namungo FC, na watacheza naye katika mchezo ule wa kufungua msimu huu siku ya tarehe 30 kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale mkoani Arusha, na itakuwa ni Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC. Lakini tukiachana na story hizo za kupambania namba katika kikosi cha Simba ambazo baadaye nitataka unipe comment yako kuhusiana na nyota hao ambao wamesajiliwa, tutizame mazoezi ambayo yalifanyika katika klabu ya soka ya Simba siku ya leo Agosti 19 katika uwanja wa Mo Simba Arena, ambapo katika hali ya kushangaza kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amewatimua polisi waliofika kwenye mazoezi ya timu hiyo yanayofanyika kwenye uwanja wa Mo Simba Arena uliopo Bunju maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Hali ilikuwa hivi: saa 4:40 gari aina ya Land Cruiser polisi ilifika uwanjani hapo na moja kwa moja mlinzi alifungua geti na kuiruhusu ingie ndani ya uzio wa uwanja huo. Dereva wa gari hiyo iliyobeba polisi zaidi ya watano alikwenda mpaka pembeni ilipopaki basi kubwa dogo la klabu ya soka ya Simba aina ya Costa. Baada ya kupaki tu gari hilo, ghafla kocha wa Simba Sven aliyekuwa akisimamia mazoezi ya wachezaji alilifuata gari hilo la polisi na kuonekana akifoka. Sven alisikika akiwauliza polisi hao nani kawaruhusu kuingia uwanjani, na mmoja wao kujibu kuwa wamekuja kuimarisha ulinzi tu kwani ni wajibu wao. Kocha huyo alionekana kufoka zaidi na kuambia polisi hao watoke nje ya uwanja wala hataki kuwaona katika viunga hivyo vya Mo Simba Arena. Mmekuja kufanya nini? Nani kawaruhusu kuingia ndani? Haya, naomba mtoke nje kwani mimi ndiye bosi hapa, ndiye ninayeamua nani wa kuingia hapa, alisikika kocha huyo raia wa Ubelgiji. Baada ya kuona Sven anaendelea kufoka, polisi wakaona isiwe tabu, acha waondoke, wakaingia kwenye gari na kutoka nje, huku mmoja akisema, yani tunakuja kuimarisha ulinzi, unatufukuza, tusipokuja likitokea la kutokea, basi mashabiki hapa mtaanza kuwalaumu polisi kwamba wamekuwa wazembe kutekeleza majukumu yao. Hata hivyo, jambo la kushangaza, wakati Sven akiwafokea polisi, mmoja wa wajumbe ya bodi ya wakurugenzi Simba Crescentius Magori alimwangalia tu bila kuingilia wala kusema chochote zaidi ya kukaa pembeni akiwatizama wakiendelea na ubishani wao huo. Alipoulizwa kuhusu sakata hilo, Magori amesema no comment, kwamba hana cha kusema, kwanza sikuwa makini kulifuatilia hilo tukio. Katika mazoezi hayo ya Simba, kikosi kilianza mazoezi majira saa 10:30 jioni katika uwanja wa nyasi bandia, tofauti na siku zote walipofanya kwenye nyasi asilia. Kwa kiasi kikubwa wachezaji hao walikuwa wanafanya mazoezi mbalimbali ya kuzunguka uwanja uliokuwa umepangwa koni. Mazoezi hayo ya kukimbia yalikuwa yakisimamiwa na kocha wa viungo Adel Zrane pamoja na kocha msaidizi Selemani Matola. Baada ya muda, wachezaji wengine wakiwa wanaendelea na mazoezi, Sven aliwachukua watatu na kufanya nao mazoezi pekee yao pembeni. Wachezaji hao waliwachukua ni Shomari Kapombe, Francis Kahata pamoja na Erasto Nyoni ambao walianza kukimbia nao katika viwanja viwili. Sven alionekana kufanya mazoezi hayo na wachezaji kutokana hawakuwa katika mazoezi tangu siku ya kwanza. Mara baada ya mazoezi hayo ya wachezaji wa Simba walirudi katika uwanja wa nyasi asilia na kuanza kufanya mazoezi ya kucheza mpira. Mazoezi hayo ya kucheza yalianza na open space. Mara baada ya kumalizika hayo waligawanyika katika timu mbili na kisha wakaanza kucheza. Hayo ndiyo ambayo yamejiri katika siku ya leo. Nipe comment yako Kuhusiana na sakata hili la Larry Bwalya na nafasi katika kikosi cha Simba, lakini nipe comment pia kuhusiana na Sven Vandenbroeck kuweza kuwa timu wa polisi katika mazoezi.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.